Ili Mungu hajalijalia moja litakuponyoka. Na mimi ninavyofahamu, mimi sijui na nyie mashekhe mliokuwa hapa, kwamba chakula sasa hivi ni fardhun, alafu yale maneno yangu ni sunna. Wa idha jaa alfardhu batalati sunna, faradhi inapoingia sunna inabatilika. Na iko hadithi sahihi, idha hadara alashau batalati salatu. Idha hadara alashau, hii ashau sio isha, kitakapohudhuria chakula cha usiku sala inabatilika. Watu kwanza wale, alafu ndio wasali. Sasa kama swala imeakhirishwa, mimi Mbega ni nani niseme alafu nieleweke? Sasa labda tu kama mtavumilia. Sasa nazungumza kwa kuvumilia kidogo tu, aya moja, alafu tule chakula. Sawa sawa, eh? Allah anasema illa tansuruhu, kama nyie hamtomnusuru Bwana Mtume Muhammad. Kuna watu ni vibri. Kumnusuru mtume sio kwamba tushike mabunduki twende tukapigane na wale wenye kumfanyia ubaya. Kumnusuru mtume ni kumpenda pia Mtume Muhammad, ni kumnusuru, kutangaza sera zake, kutangaza miongozo yake, kutangaza weledi wake katika Uislamu, kule ndio kumnusuru Bwana Mtume Muhammad. Sio kila mmoja aweza akashika panga akaingia kwenye jihadi anamnusuru mtume. La, kila mmoja kwa namna yake. Mimi leo nikisema nampenda baba yangu, namnusuru baba yangu, haina maana mpaka nimuone anapigika ndiyo niende nikatetee. Ina maana hata kutangaza mazuri ya baba yangu, ina maana hata kumsema vizuri baba yangu ndiyo kumnusuru Mtume Muhammad. Sasa haitowezekana hata mara moja unasema kwamba wewe wampenda mtume, lakini haushawishiki, hauvutiki, hausemi, hauchanganyikiwi. Maana kumpenda mtu shekhe kunapoteza fahamu. Leo mtu anampenda tu Aziz Ki, habari zinakuwa kubwa katika mji. Ilitangazwa tu kwamba huo bwana hatosajili Yanga, balaa likawa kubwa. Sasa hebu angalia mambo ya hovyo hovyo, watu walichanganya, watu hawakulala siku hiyo. Na waliposikia kamwaga wino, furaha ilikuwa ya hali ya juu. Huyo ni kamchezaji. Alafu mimi nampenda mtume, asimama mtu mmoja anasema kwani si inatosha tu kumswalia pale msikitini? Niachwe nitakavyoamua kumpenda. Mimi napenda sana kuitoa beti ya Al-Habshi inayosema wannasu fima yaashiquna ayan wala ala al-ashiqi malama, na watu katika yale wanayoyapenda wametofautiana. Ndio maana tumeona watu wanalia kwa sababu Aziz Ki hatosajiliwa Yanga. Huyu huwezi kumlaumu. Sasa ukamwona mtu wa Qadiri anapotajwa Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu ruhahu, mpaka anaruka na anapoteza fahamu, alafu wewe mwingine sema mwehu huyo. Sio mwehu, ana akili zake timamu, ni ile hubuhu li Abdul Qadir Al-Jailani. Kwani sisi kwenye kupenda wake zetu tuko sawa sawa? Kuna mwingine mpaka anachanganyikiwa, sasa utamlaumu? Hubuhu li zaujatihi, na mimi niache. Mimi mwingine naweza kawa wala sina mpango naye. Mimi ni salamu alaikum, mmekula salama wazima, basi huya. Mwingine paka afike pale akae, ashikwe kidevu, afanye hivi, alishwe tu, ndio anaona raha, yani anaona kwamba ndo kapendwa. Sasa kila mmoja na habari zake. Hebu tuachane katika hili eneo. Sasa leo tukimuona Sheikh Swedi kayafanya haya, katumia roho milioni 5 hapa, huyu shekhe wangu fadhila alizokuwa nazo ni kubwa kwa ajili yake Mtume Muhammad. Sasa tunaona watu kama hawa, anakuja mwingine anavunja rekodi hii, anafanya makubwa. Ukiulizwa kwa ajili gani? Mtume Muhammad.
Yeye mwenyewe anasema walladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Unataka ushahidi gani wewe? Unataka ushahidi gani? Tena alhadith musaddara bilqasam au bilhalif, imeanzishwa kwa kiapo. Haamini mmoja wenu, hatuamini, la nafia, hatuamini, la yu'minu mmoja wenu hata akuna, paka mimi niwe kwa huyo mtu ahabba ilaihi, napendeka zaidi. Angalia hapa, napendeka zaidi min nafsihi, kuliko yeye mwenyewe. Kuna jambo dogo, yani hata wewe usijipende umpende yeye. Sasa ukiona mtu kakesha hapa mpaka usiku halali, yuko na Mtume tu Muhammad, wewe kiwango hicho umeambiwa hata yeye mwenyewe asijipende, lakini pia asipende mali yake wala watoto wake wala watu wengine wote, ampende zaidi Bwana Mtume Muhammad. Alhadithi inda al-Bukhari wa Muslim wa jamii kutubi sunna, hadithi mashhur, haihitaji kwamba tafute ala limustalah alhadith kwamba ina kismu gani hii, ni sahihun au ni hasan, ni sahihu lidhatihi au sahihu lighairihi au ni hasanu lidhatihi. Hii mustaqil bidhatihi, inajitegemea, haihitaji mambo ya bla bla, mambo kwamba tukapekue pekue. Mtume ni zaidi. Na mwenyewe Muhammad, Mwenyezi Mungu anamalizia anasema annabiyu aula bil mu'minin. Aula ni ismu tafdhil, ni afdalu. Nabiullah Muhammad ni bora kuliko waumini, nafsi zao si bora kuliko Mtume Muhammad, anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.